Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo iliyopata kibali machoni pako. Ninakushukuru Mungu wangu ambaye umetupigania kwa namna ya ajabu na hata kutufanya kuwa hivi tulivyo katika mapenzi yako. Tumeuona wema wako ukitupigania siku nzuri ya Jumanne ya leo, siku ya pili ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii kumaliza mwaka. Tunapotazama miezi 11 hii ya kutembea nawe katika mwaka huu, hakika Baba, mioyo yetu inasema wewe ni Ebeneza. Hakika mioyo yetu inasema kwamba wewe ndio bendera ya ushindi wetu. Hakika mioyo yetu Baba inasema kwamba wewe ndio Yehova Shalom. Hakika Baba, mioyo yetu inasema wewe ndio Immanuel. Wewe ni Mungu ambaye umekuwa pamoja nasi, na tuna kila sababu ya kukutukuza Bwana wa mabwana. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee mno Bwana Yesu. Baba, ninakutukuza. Tusamehe tu kwa mazingira yoyote ambayo hatujaweza kusimama kwa uaminifu mbele zako katika siku ya leo. Tusamehe Baba kwa jinsi ambavyo hatujalitumikia kusudi lako vizuri. Tumefanya uovu, makosa na dhambi. Mungu, ninaomba turehemu, na ninaomba kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo aliyobeba dhambi zetu pale msalabani ututakase. Na karibu Roho Mtakatifu sasa ukaseme nasi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye tumekuwa tukiambatana pamoja kwenye maombi yetu ya siku 40. Mungu akubariki leo ikiwa ni siku yetu ya pili. Lakini kama wewe hukupata nafasi ya kuanza pamoja nasi kwa siku hizi mbili, kesho tunayo nafasi ya kuendelea. Unaweza ukaungana pamoja nasi tukaendelea kumlingana Bwana katika maombi haya. Lakini kipekee kabisa ninapenda kumrudishia shukrani Mungu aliye hai ambaye ameendelea kututia nguvu, kwa sababu sio kazi rahisi, na mimi namtukuza Mungu. Sasa niendelee tu kukusihi endelea kuungana pamoja nasi kwenye channel yetu ya YouTube ambapo tunakuwa tuko on saa 11:30 alfajiri mpaka saa 12:30 asubuhi kwa ajili ya kuweka msingi wa maombi ya siku hiyo. Naomba uungane pamoja nasi katika sehemu ya maombi hayo. Unaweza pia ukawa mwepesi kushare na wengine pia, tukaungane pamoja katika kulitumikia kusudi la Mungu. Siku ya juzi wakati tunaanza maombi haya, tulianza katika hali ya udhaifu sana, na Bwana akawa ananitia moyo kwamba yuko pamoja nasi kwenye maombi haya. Nimekuwa na uzoefu wa jambo hili. Wakati wote mnapofanya kazi halafu Mungu yuko pamoja nanyi, huwa inatia moyo, haijalishi magumu mtakayokutana nayo. As long Mungu yuko pamoja nanyi, kwa kweli huwa inatia moyo, hatuogopi. Kwa hiyo Mungu akubariki pia na wewe ambaye umeendelea kuambatana pamoja nasi katika sehemu ya maombi haya. Sasa nilikueleza siku moja kabla tujaanza maombi haya, nilikueleza kwamba uniombee neema ya kuifanya kazi hii, lakini pili, niombee Mungu anifungulie mlango mkubwa sana unaofaa kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake katika kazi hii. Endelea pia kuniombea kwa kadiri ya msukumo ambao Roho Mtakatifu atakuwa anaweka ndani yako, kama umekuwa ukibarikiwa na hiki ambacho tumekuwa tukikifanya. Na asubuhi ndio ninakuletea mwongozo wa maombi, lakini jioni tutakuwa tunaendelea na mafundisho mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea kutusaidia kujijenga katika kumtafuta Mungu. Na nadhani unakumbuka, nadhani kabla sijalisema hili, lakini pia kwamba uwe huru, uwe huru. Na ninashukuru tu kwa ajili ya watu ambao tumekuwa tukishirikishana maombi ya kuombea katika safari yetu hii ya siku 40. Wakati mwingine naweza nisikujibu kwa wakati kwa sababu ya mambo mengi ambayo niko nayo, lakini ninaona message hizo, na kwa uaminifu mimi na timu yangu tutaendelea kuyaombea haya mambo. Mungu akubariki sana. Okay, nilitaka kusema jambo hili kwamba tumekuwa tukijifunza nawe somo maalum la kuzaliwa mara ya pili, na unakumbuka wakati tunaanza nilisema somo hili litatupeleka mpaka kwenye maombi yetu ya siku 40, na kwa kweli somo letu bado ni bichi sana, kwa hiyo tutaendelea kujifunza. Jana wakati tunajifunza na nadhani kabla ya jana nilisema kuna baadhi ya vitu unapokuwa umeokoka ni vizuri ukavijua. Mathalani nilizungumza vitu kadha wa kadha, unapokuwa umeokoka ni muhimu sana ukavijua. Kwa mfano, nilizungumza namna ambavyo ni vizuri sana ukaelewa kuhusu ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa maji, na of course niligusia ubatizo wa maji mengi unamaanisha nini. Lakini pia nilianza kujenga nawe msingi ujue ubatizo wa Roho Mtakatifu na wa moto. Na kama utakumbuka jana tulivyopitia hatua kadhaa za namna ambavyo unaweza ukapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo ulio bora, ubatizo ambao Kristo Yesu mwenyewe anatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hii ni ahadi ambayo Mungu mwenyewe aliahidi nyakati na nyakati, na wakati wa nyakati za siku ya Pentekoste alitimiza ahadi hii. Tulijifunza kwamba mojawapo ya ishara ambayo inaweza ikatokea kwa baadhi ya watu, mtu anapobatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, huwa ni ishara ya kunena kwa lugha mpya. Matendo ya Mitume 2:1-4 anasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, wale mitume na wanafunzi wa Yesu walikuwapo wote mahali pamoja, wameketi kwenye gorofa moja. Siku kwa siku walikuwa pale wakiomba. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi sana, ukaijaza nyumba yote ile waliokuwa wameketi wakiomba. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hili lilikuwa ni tukio la kimbingu lisilokuwa la kawaida. Hawa watu takriban 120 hivi walianza kuzungumza lugha ngeni, lakini hizo lugha zilikuwa ni miongoni mwa lugha za watu wa mataifa mbalimbali ambao walikuwa wanazunguka katika maeneo yale ya Yerusalemu. Kwa mfano, kulikuweko watu wanatoka Asia, wanatoka Misri, wanatoka Libya, wanatoka Rumi, wanatoka Ponto, wanatoka Uamedi kule na maeneo mbalimbali. Wakashangaa, mbona tunasikia kila mtu kati ya watu hawa 120 takribani kila mtu anazungumza lugha zetu tulizozaliwa nazo. Kitendo hiki kikawashangaza sana. Wakasema hawa watakuwa wameshagonga kileo, hawa wamegonga mvinyo, hawa wameshalewa asubuhi asubuhi haya majamaa. Biblia inasema Petro akasimama kwa ujasiri kabisa, akapaza sauti yake akawaambia, hapana, hawa watu hawajalewa. Kwanza mkumbuke kwamba sasa hivi ni saa 3 asubuhi. Tunafahamu watu huwa wanalewa angalau kuanzia mchana. Of course sio kwamba asubuhi watu hawawezi wakalewa. Kwa sababu kuna mijitu saa 9 ndio inaamka. Kuna baadhi ya pombe watu huwa wanaamka saa 9 kwenda kunywa. Wakichelewa hapo unakuta kila kitu kimeisha. Kwa hiyo kama akianza saa 9 maana yake saa 3 anaweza akawa amelewa. Lakini sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo Petro akawa anamwambia hapana, jamani, ndio kwanza saa 3 asubuhi. Inawezekanaje mtu akawa amelewa asubuhi yote hii? Sasa lakini hii ni ule unabii ambao Nabii Yoeli aliusema takriban zaidi ya miaka 700 iliyopita.
Alizungumza kwamba itakuwa katika siku za mwisho Mungu atatumwagia watu wake roho yake, na watoto wetu wa kike na wa kiume watatabiri, na wa vijana wataona maono, na wazee wataota ndoto. Alitabiri kitu hicho. Sasa Petro alivyoshusha lecture ile kubwa sana, watu 3,000 waliokoka siku hiyo. Mpendwa mwana Mungu, ninachotaka kuzungumza, kati ya kitu ambacho ninataka ukijue, nataka ufahamu kwa nini ni muhimu sana kama kanisa tukanena kwa lugha mpya. Kwa nini ni muhimu sana kama watoto wa Mungu tukanena kwa lugha mpya. Hili ni somo muhimu sana. Kwa hiyo inawezekana likanichukua muda kwa siku kadhaa tujifunze tuweze kutembea nalo vizuri. Iko hivi mpendwa mwana wa Mungu, kunena kwa lugha mpya kumewekewa msingi mkubwa sana kwenye Biblia. Karama ya kunena kwa lugha mpya na karama ya unabii kwa jicho la rohoni huwa ni karama moja, lakini utendaji kazi wake huwa ni wa tofauti. Lakini tunapaswa kuelewa kama kanisa, karama ya kunena kwa lugha mpya na karama ya kutoa unabii au karama ya unabii ni karama za msingi kwa kanisa la mtaa na kwa muongofu mmoja mmoja. Labda tukiendelea kujifunza, inawezekana kwenye maombi yetu haya ya siku 40 yakanichukua kwa takriban muda wa kutosha kabisa tujifunze hizi karama mbili, halafu na wewe uanze kubeba ombi hili kwamba Roho Mtakatifu akupe karama hizi. Kama hutojali, anza kuomba. Ninafahamu kwamba umekuwa ukiomba, au inawezekana Mungu amekupa neema ya karama ya kunena kwa lugha mpya. Jambo jema kabisa. Ongezea ombi hili, Mungu akupe pia karama ya unabii. Watu wengi wameconfuse habari ya karama ya unabii kwa sababu ya mtazamo, lakini kwa neema ya Mungu, hebu anza kuomba. Ninajua huko mbeleni utaelewa ninapozungumza karama ya unabii tunamaanisha nini hasa. Kwa hiyo endelea kuomba. Kwa neema ya Mungu ninajua Mungu atatusaidia kufanya kitu cha kipekee. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, kunena kwa lugha, Wakorinto wa kwanza 14:5 anasema hivi, ningependa kila mmoja wenu anene kwa lugha mpya, lakini ningependa zaidi nyote mtoe unabii. Narudia, anasema ningependa kila mmoja wenu anene kwa lugha mpya, lakini ningependa zaidi nyote mtoe unabii. Paulo huyu anajaribu kuwaza kwa upana thamani ya karama ya kunena kwa lugha mpya na karama ya unabii. Anajaribu kuwaza kwa upana. Kunena kwa lugha mpya inawezekana kwa baadhi ya madhehebu yetu imeleta mkanganyiko mkubwa sana, na kuna watu wengine wameaminishwa kwamba kunena kwa lugha mpya ni matokeo ya mapepo wachafu kuwa ndani ya mtu. Wengine wameambiwa kunena kwa lugha mpya sio lazima. Labda swali la msingi ningependa kukusihi mpendwa mwana wa Mungu ulitafakari. Wewe kwa uzoefu wako wa kujifunza Biblia, kwa uzoefu wako unadhani ni karama gani ni ya lazima kuwa nayo kama kanisa? Wakati unawaza hayo, rudi kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 5. Na mimi sipo hapa kukuchallenge kile unachokiamini kwenye dhehebu lako au msimamo wa imani yako binafsi. Hapana. Lakini nataka tuangalie, tutazame Biblia vizuri inasema nini kwa habari ya karama ya kunena kwa lugha mpya na karama ya unabii. Tutazichunguza vizuri hizi katika mfululizo wa maombi yetu haya. Ninakumbuka mchungaji mmoja Ambaye alikuwa ni mpinzani mkubwa sana wa kunena kwa lugha mpya. Siku moja Mungu akaamua kumsaidia. Akiwa mahali fulani akimwomba Mungu, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, na ghafla Roho Mtakatifu akakamata ulimi wake na akijikuta ananena kwa lugha nyingine. Tangu siku hiyo akawa na adabu kubwa sana na karama ya kunena kwa lugha mpya. Sasa unaweza ukajiuliza we mwenyewe, hivi mchungaji wa namna gani anaweza akawa na upinga ukweli wa Biblia? Mchungaji wa aina gani? Lakini wapo, sio wachungaji wote wanaamini kwenye swala la kuokoka. Kwa taarifa yako, sio maskofu wote wanaamini katika karama za Roho Mtakatifu. Sio mitume wote wanaamini katika karama za Roho Mtakatifu. Nimeshuhudia jambo hili, nimeliona kwa macho yangu. Unaweza ukajiuliza swali, hawa watu wanaongozaje sasa watu wao? Lakini hebu tumshukuru Roho Mtakatifu ambaye leo kuna mambo tunakatazwa kwa sababu ya misimamo ya madhehebu yetu, lakini Mungu amefungulia mlango mwingine wa kutufundisha kwa habari ya Injili. Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie tuweze kuyajua haya. Mpendwa mwana Mungu, kunena kwa lugha mpya ni moja ya karama muhimu sana kwa kila Mkristo kama nilivyotangulia kusema. Kunena kwa lugha mpya, mtu huwa anapewa neema ya kuomba kwa lugha nyingine asiyoijua, ambayo aidha inaweza ikawa ni chini ya mbingu au juu ya mbingu. Imeandikwa, hata kama nikinena kwa lugha za malaika, manake sio lugha za dunia hii, lugha za kimbingu. Kwa ni namna ambavyo mtu anapewa. Mtu mwingine anaweza kunena kwa lugha kwa ajili ya kufikisha ujumbe fulani toka kwenye kiti cha enzi kwa ajili ya kanisa kwenye huduma. Na ujumbe kama huu unapofikishwa kwenye huduma, ndipo hapo Mtume Paulo anaitafsiri, anasema kwamba lazima itolewe tafsiri, kwa sababu kuna kunena kwa lugha kwa ajili yako binafsi na kuna kunena kwa lugha kwa ajili ya watu wengine. Unaponena kwa lugha kwa ajili yako binafsi, ni kwamba unajijenga wewe mwenyewe kwa maombi yako. Lakini kama unanena kwa lugha mpya kwa ajili ya kanisa, hiyo ndio inaitwa sasa kutoa unabii. Lazima tafsiri iwepo. Lakini kama unanena kwa lugha kwa ajili ya maombi yako binafsi, huhitaji tafsiri. Kwa hiyo nafikiri kwa leo nikomee hapa na tutaendelea kutokea hapa kwa kesho. Baba, utukuzwe Mungu, uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema. Sante kwa msingi wa somo hili la karama ya kunena kwa lugha mpya ambao Bwana unatufundisha. Ninaomba neema yako iwe pamoja nasi Jehova, unapoendelea kutembea nasi kupitia somo hili. Ninamwombea mtoto wako huyu usiku wa leo anapoenda kujipumzisha. Neema yako iwe pamoja naye Bwana, mlinde, mtegemeze yeye na malango ya nyumba yake. Kesho tena kama itakupendeza, tupe siku nyingine ya tatu ya kutembea nayo katika sehemu ya maombi yetu haya ya kinabii ya siku 40 kumaliza na kuanza mwaka katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.